Pia anamwambia Njoroge amekupatia ngapi? 500, anampatia 600, anakuja kunipiga. So nasema kama huyu ndio chief goon, huyu pengine ndio goon. Profession gani? Goon mzee anakaa kama goon, nataka kumuona. So tufanyeni hivi wa Kenya. Mimi nasema hivi, vijana mshikane, mform hizi ma CBOs, muende kwa hizi maofisi kama mnataka kupewa kitu. Endeni kwa CBOs, chukueni, fungeni hizo mabiashara nini, endeni CBOs, muende kwa hizi maofisi mugonge kama mnafanya kuna affirmative action nini, pesa inakwanga hapo ya vijana iko, ya mama iko, ya young nini iko. Kwa nini mtaki kwa hizo? Mtaka tu goonism. Ama hii goonism ndio profession?
Utaambiwa hakuna.
Ah ah. So namaliza kusema hivi. Brothers, life is very important. Na nyinyi wazazi wenu, imagine saa zingine vile mko hapa, kuna wazazi wenu waliuza shamba ndio mwende shule. Msiwezi hiyo mambo ya shamba kufanya ugoonism. Ama kama kuna opportunity. Siku hizi tuko na kamera, siku hizi kuna media. Tu, kujeni ni maoni itafikia watu. Hamwezi kaa na hizo maoni mko hapo. Eh? Uliza.
Huyu hajasoma, endelea na nini?
So nasema hivi. Namaliza kusema hivi. Namaliza kusema hivi ndio president akuja ongea pia.
Mimi niko na swali, Mark.
Ngoja nichukue tu second.
Swali yangu ni kuhusu CBO.
Yes.
Nimeona mtaa zetu mingi, mimi nimezaliwa huku Eastlando na nimeona ma CBO na ma self help group ndio zimekuwa zile ground rahisi ya kupata goons, cause unakuja unapata CBO iko na members 20, chairman akipewa ngiri 50, mnapatikana na ma CBO zingine tunazitanga consortium of CBOs. Zikikaa zitakuwa ziko na magoons wako na do. Magoons wa mtaani wajasota, by the way. Magoons wenye wamesota ni wale wenye wanakuja kuchukuliwa na wale mamobilizer wa waheshimiwa wenye kwa hizi CBO. So wale wenye wako mtaani, tuiko tengeneza CBO ndio ukikuja kukua haya dasaguni unapewa package ya juu.
Yes. Mimi nasema hivi, maliza tu second. Mimi nasema hivi ya mwisho. My last shot ni hivi. Nyamaza. My last shot ni hivi, brother. Nyamaza, nyamaza. My last shot ni hivi, my brothers. Sahi ile world tuko hii sahi, we call it a small village. Ile kitu tunafanya hapa sahi unaweza fanya mpaka US, inaweza fikia mtu wa US. Me I just want this my young brothers now watu wa goon. Kwanza toa hiyo title kwako kwamba unaitwa goon. Be very creative. Sahi kuna ma media, you can create something from this media mpaka ifikie watu wengi. Usingoje hiyo muda yote mpaka ikuje kuwa tu goon. Kuwa very creative. Kuna siku hizi kuna mambo mingi. Si media ndio siku hizi hapa. Na siku hizi unaweza sema kitu ifikie watu wengi than kungoja kukua hiyo goon. Hiyo goon, brother, itakutoa focus. Mnafanya hivi. Wazazi wenu wako na stress na wako na depression. Kwa sababu kama huyu alipoteza life juzi juu ya hiyo peke yake. It's very sad. So vijana, ama tuwafanyie affirmative action. So anini empower, yani mpewe information. Ama you the worth. Mfai kukua kazi yenu mnakuwa haya na nini? Kama huyu rafiki yangu anakuja huko. Juzi niliona amekuwa goon mahali. That is very bad. Hufai kukua mambo hiyo goon. You're above that. Thank you so much.
Thank you so much.